Nini maana ya kuvumilia? Na hapa nitakupa tafsiri ya kuvumilia ambayo ninasahihisha tafsiri ambayo watu wanayo ambayo sio sahihi kwenye eneo la kuvumilia. Yesu anaposema atakayevumilia, au unapoona Biblia inasema atakayevumilia, neno vumilia halimaanishi ya kwamba kusubiri. Na nasikia unapoambiwa vumilia, msingi wa hili neno sio kukutaka kukupa taarifa kwamba ngojea au subiri au kinachokuja kinachelewa, kwa kisubiri. Tena halina maana kwamba labda kinachokuja kinachelewa, kwa unaambiwa subiri. Na anaposema atakayevumilia mpaka mwisho hana maana hiyo. Maana yake anaposema atakayevumilia, neno vumilia maana yake kutobadili maamuzi. Tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, vumilia maana yake ni kama anakuambia stahimili, uwe na stamina. Stamina maana yake nini? Stamina tafsiri yake ni uwezo wa mtu au uwezo wa kitu kuhimili dhidi ya mazingira pinzani, kutoondolewa mahali ambapo umesimama. Amen. Kwa unaposikia mtu ana stamina, maana yake unahimili mikiki, maana yake dhoruba inayokuja haiwezi kuondoa mahali ambapo umesimama. Kwa unapoambiwa vumilia, hasemi subiri au ngojea. Anakuambia stahimili, usibadili mtazamo wako, usibadili maamuzi yako ulioamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhidi ya mazingira ambayo yamekuzunguka. Haleluya. Okay, labda niseme hivi. Hauwezi ukakongojea kitu kama hauwezi kuvumilia. Kungojea kitu, kungojea ni tafsiri ya neno subira. Subira maana yake subiri. Amen. Lakini vumilia sio tafsiri yake subiri. Vumilia maana yake kutoondoka, stahimili, usibadili msimamo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu kabla hajasubiri lazima awe na uvumilivu. Maana yake kabla ya mtu kusubiri lazima awe na stamina. Kinachokukalisha mahali fulani ambacho unakisubiri, maana yake lazima ujue kitu ambacho unakisubiri. Kwa unapokaa mahali pamoja kusubiri, kuhimili yale mazingira ambayo yanakuzuia usisubiri kile kinachokuja, unavyoweza kuhimili, Biblia inasema unavumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia neno vumilia linatupa picha ya mazingira yaliyotuzunguka kwamba sio rafiki. Amen. Kwa anaposema atakayevumilia, maana yake pia tunapewa picha kwamba kuna mazingira pinzani. Haleluya. Haleluya. Sasa mazingira pinzani yako aina nyingi sana, yamegawanyika makundi mengi sana. Lakini kundi la kwanza ni kupitia wanadamu. Na kwa sababu nimekuambia hii ni channel kubwa ambayo shetani ameitumia kufanikisha mapenzi ya kwake. Unakutana mtu mwingine anakuchukia tu pasipo sababu yote, anakutukana. Unawezaje kuhimili? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mpango kazi wa Mungu bado upo kwetu. Jambo la kwanza ambalo litakusaidia kuhimili, jambo la kwanza, lazima ujue ya kuwa kiwango cha ufahamu katika kuelewa mambo na kutafsiri hatufanani. Lazima ujue ya kuwa kiwango cha ufahamu katika kuelewa mambo na kutafsiri hatufanani. Lazima uelewe au ujue ya kuwa kiwango cha ufahamu katika kuelewa mambo hatufanani. Mwingine anasema sasa mbona kama no connection? Amen. Sasa nisikilize. Yaani chochote nachowaza mimi kinakuja moyoni. Roho wa Mungu ananiambia kuna mtu amewaza hivi. Amen. Naomba unisikilize. Relax, usijaribu kwenda mbele. Tulia taratibu, tutaenda wote pamoja. Amen. Iko hivi. Kwa mfano labda hapa mchungaji, si ndio? Mungu unakutana mazingira ambayo yapo au hujakutana nayo, lakini kesho inaonekana kuna plani ya adui, Shetani anamwandaa mtu kwa ajili ya kuleta vitimbo au kutupia maneno, kusingizia. Roho wa Mungu usiku anakuambia moyo wako na akili yako na fahamu zako leo zinatakiwa ziamini ya kwamba viwango vya ufahamu na kupambanua mambo na kutafsiri mambo na kuona mambo kati ya wewe na anayekuja hamfanani. Anamaanisha nini? Maana yake ni hii. Maana yake moyo wako kesho ikifika, akija anaanza kufanya vituko, moyo wako baada ya kuelewa kile unatengeneza tafsiri ifuatayo. Ataongea, atatukana, moyo wako utakunong'oneza kwenye roho yako kwamba mtu anachoongea ndipo ufahamu wake na akili yake zilipofikia kuona.